Ali Mufti kwenye Zilizobamba, bila shaka ndo ambaye anafika kwa sasa. Abul Hassan, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wakati huu?
Namshukuru Allah, tupo vizuri.
Uko sawa sawa?
Tupo sawa sawa sana.
Umeingia kwenye Zilizobamba.
Yes, jana nakumbuka wakati tunaanza kipindi cha Viwanjani ulitaja bwana Amish Paul anaitwa eh?
Ndio. Ndio. Amrish Kapoor. Amrish Kapoor.
Amrish Kapoor.
Alikuwa na ndevu zake anazisokota hivi.
Mtu ambaye
Pembeni ndo alama yake kubwa alikuwa ukimwona anaitwa Amrish Kapoor.
Na mkasema ya kwamba yule bwana hivi ashawahi kuwa star kwenye movie.
Hajawahi yule. Toka nizaliwe sijawahi Amrish Kapoor. Ana sura ya kuwa star kwanza yule. Hiyo movie haipo.
Ili uwe star lazima kidogo una sura ya huruma kidogo.
Kwa mfano kama Mwakinyo huyu, Mwakinyo amezaliwa kuwa star.
Star.
Ana maneno ya shombo, anajua kupigana, yani huyu amezaliwa kuwa star.
Maneno. Ndio.
Umekumbuka kitu gani?
Sasa sisi yes, jana nilikuwa nawafuatilia lakini nilipitiwa tu kukumbusha. Sisi mtaani kwetu tulikuwa tunamuita Mzee Ashanti.
Ndio.
Sasa sijui hata lilitokana na nini.
Mzee Ashanti, kuna movie aliigiza akawa anaitwa Ashanti.
Mzee Ashanti.
Na iko movie pia inaitwa Ashanti.
Ashanti. Basi sawa.
Yeye aliigiza mule kama alikuwa ndo kubwa la maadui. Mzee Ashanti. Na alikuwa anatumia jina hilo la Mzee Ashanti.
Mzee Ashanti. Mzee Ashanti. Kwa hivyo yani ukitaja Mzee Ashanti kwa vijana wa zamani kidogo watajua
Ali
unakataa.
Yeye anasema vitu vyake.
Ali
Utateseka sana kwanza kwa au umedanganya?
uko sahihi,
Yaani hapo yani amepitwa.
uko sahihi, uko sahihi sana.
Hakuna anachokijua. Kidogo nimemtolea mfano wa Hitler, anaanza kukumbuka kumbuka.
Kumbuka kidogo
Zile
Si aliona picha zake
mbali.
ndevu kama za Hitler zile.
vile
Picha niliona.
Lakini unaenda kumpeleka India kaka.
Mbali sana.
Yani unamtesa sana.
Kutoka Mbinga mpaka India.
Umetaja
Bwana Mufti, kwenye Zilizobamba leo vipi?
Yes, tuangazie kile ambacho kimejiri katika mitandao ya kijamii na haswa kilichobamba katika mitandao ya kijamii kupitia kipindi hichi cha Viwanjani. Kwanza kama kawaida tunaanza na ratiba ambayo nakumbuka uliwakumbusha, lakini si vibaya tukiendelea kuwakumbusha zaidi.
Ndio. Ndio.
Ya kabisa. Mechi ya kwanza itakuwa ndio.
Na niliwaambia kwenye ukurasa wa Azam Sports, miongoni mwa vitu ambavyo utakutana navyo ni pamoja na ratiba.
Ndio. Yeah. Utakutana navyo. Ratiba.
Ali bana, wewe kweli mfuasi wetu.
Kabisa.
Na umekuja nayo. Na hiyo inatoka kwenye ukurasa wa Azam Sports.
Nimekuja nayo. Yes, yeah. Kwa hivyo ya kwanza ni mechi ya Burkina Faso dhidi ya
Basi.
Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea.
au Guinea ya Ikweta.
Guinea Equator.
Guinea ya Ikweta.
Umeona mambo yasiwe mengi, ni Guinea Ikweta. Sawa.
Majira ya saa 9:30 alasiri mechi hiyo utaweza kuishuhudia Azam Sports 1 kwa lugha ya Kiswahili, lakini Azam Sports 2 kwa lugha ya Kiingereza.
Sawa sawa.
Lakini Algeria dhidi ya Sudani ni majira ya saa 12 jioni. Ivory Coast dhidi ya Mozambiki kwa maana ya Msumbiji, hiyo itakuwa ni majira ya saa 2:30. Alafu Cameroon dhidi ya Gabon majira ya saa 5 usiku. Ratiba ni kama ya jana hiyo.
Mechi nne, makundi mawili hapa yanamalizana.
Mechi 4 na moja.
Tunamaliza hatua makundi hapo. Mzunguko wa kwanza wa makundi tunamaliza.
Yeah, okay.
Tukigeuka baada ya sikukuu tunaanza raundi ya pili.
Tarehe 27 sisi tunarudi eh?
Maana pale ni kundi
Sisi tunarudi tarehe 27.
Tarehe 27 Jumamosi.
Okay, sawa. Kwa maana ya Tanzania hapo.
Na sio tunarudi tu. Wale Uganda tunao.
Wale watatueleza kabisa.
Tuna hasira
Hilo nakubali. Hilo naunga mkono. Haya, twende katika posti nyingine. Alafu mwanzo ulisema kwamba Victor Osimhen ni machachari.
Victor Osimhen. Yule ni machachari.
Hilo naungana na wewe.
Yule si mshambuliaji hatari.
Ya kabisa.
Mimi nilishangaa sana watu wanavyomrate kama afu mwenyewe tayari ameanza kuwa na majipu ya kwapa.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Nimetumia neno majipu ya kwapa malibu hapo.
Yani
kwa mikono inyoki.
Yani mpaka ametolewa jana na kocha akawa na majipu ya kwapa.
Wanakasirika kasirika.
Anahoji kwa nini umenitoa? Yani kama vile anahoji, yani kama vile hajaridhika vile.
Wakati alikuwa anabutua butua tu uwanjani.
Na afadhali lakini alikuwa anabutua.
Alikuwa anabutua butua.
Yes, tumepita katika ukurasa wa Edo Kumwembe, huyu ni mchambuzi akiwa mwanahabari mkongwe.
Ndio.
Ameandika nini kuhusiana na mechi ya jana? Anasema kiume sana boys, poa, hamna noma. Hao jamaa hapo mbele wana Galatasaray, Atalanta, Fulham watatu na wengine kibao, kwa maana ya timu hizo ambazo wachezaji ambao
Galatasaray.
Nigeria.
Timu ya pambana.
kutoka
Anawazungumza kina Ademola Lookman, anamzungumza Victor Osimhen,
Atalanta, Galatasaray hapo,
yes,
Galatasaray
yes.
Iwobi.
na Iwobi.
Iwobi hapo.
Ndio.
Umeona bwana, tumepambana, tutarudi fresh next match. Baada ya kusawazisha tulizubaa sekunde 2 tu wakapiga la pili. Foba mzuri katika saves. Second half tulikuwa poa. Tungewezesha Kusawazisha.
Tungeweza.
Asanteni boys, tulienda Misri mwaka 2019 AFCON ya kwanza baada ya miaka 39, hatukuweza hata kupiga pasi 6. Tulitia aibu. Hapa hatujatia aibu. Next match Fei ndani.
Na hapo kuna aya moja hapo katika hizo para alizoandika mkongwe, wenyewe anamuita the living legend Edo Kumwembe.
Legend, yes.
Mimi miongoni mwa wafuasi wake, miongoni mwa watu ambao namfuatilia sana na nakubali kazi ambayo amekuwa akiifanya.
Legendary. Kabisa.
Anasema tumefungwa tulikuwa hatukuwa sawa kwa sekunde chache.
Yes, ile baada ya kupata goli.
Sasa imenifanya pia nimkumbuke legend mwingine ambaye ametangulia, naye pia ni mwanamichezo mkongwe. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Mwalimu Kashasha.
Ndio.
Mwalimu Kashasha, kama nakumbuka kuna sentensi ambayo nilikuja nayo sema magoli kama haya mara nyingi ukifunga ukafungwa yanaitwa zero distance return goal. Walichokifanya Tanzania walikuwa bado wamezubaa, yani kama vile bado anatumiaga neno walikuwa kwenye celebration.
Ndio.
Mungu aendelee kumlaza mahali pema na kaburi lake alitie nuru Mwalimu Kashasha. Ndio utaona kwa sababu goli letu sisi tumefunga dakika ya 50.
Yeah.
Lakini dakika ya 51 na ushee ndio Ademola Lookman anakuja
Ndio wanasawazisha.
Wamepata goli lingine.
kusawazisha. Ndio maana Mwalimu Kashasha akawa anasema magoli kama haya mara nyingi ukifunga ukafungwa yanaitwa zero distance return goal.
Ndio.
Ichukua hiyo shehe, itakusaidia siku za usoni.
Itamsaidia vitani.
Sawa, sawa. Mwaka 2026 sasa.
Inshallah.
27. 27.
Itakusaidia AFCON ikirejea hapa.
27.
Mimi itanisaidia kuanzia mwaka 2026. Hichi
Sio mbali.
Itakusaidia.
alichoniambia.
Sawa. Na itaanza kukusaidia tarehe 26.
Sawa. Yes.
Kwenye vitasa pale uko unapiga piga picha zile, itaanza kukusaidia.
Sawa, kuna mtu anasema Priscilla 2, Jux 1. Kijana hapa Mike anaweza kawa ameelewa zaidi.
Kwenye comments eh?
Kwenye comment.
Watu wana maneno.
Priscilla ametufunga. Yukti atatusawazishia hiyo.
Hao ndio Tanzania. Yes. Hayo ni ya Edo Kumwembe na hicho alichokiandika bila shaka tumekubaliana naye. Ama sio?
Kabisa
Ya kabisa.
Haya, twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani.
kabisa kabisa.
Hii bwana ni klabu ambayo anachezea Charles M'Mombwa ambaye jana alifunga goli.
Charles Mombo.
Kwanza wamempongeza mchezaji wao kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia anasema ndio mchezaji wa kwanza kufanya hivyo kutoka katika, yes, yeah, kucheza AFCON lakini pia kufunga pia
Kutoka ligi kuu ya Malta. Kucheza AFCON.
Kufunga goli kwenye finali za AFCON.
goli. Ni jambo la kwanza, limekuwa ndo la kwanza, ameandika historia tunaweza kusema hivyo.
Kabisa.
Na pia wanasema wanaendelea kutuunga mkono. Kwanza wanamuunga mkono Charles M'Mombwa, lakini pia na wachezaji wenzake na Tanzania kwa ujumla, kwa maana ya timu ya taifa ya Tanzania iendelee vyema katika michuano hiyo ya AFCON ambayo timu inashiriki.
Ndio. Nimependa hapo chini Charles M'Mombwa naye amekwenda akaandika thank you.
Yes, amecomment. Thank you.
Angeandika Kiswahili pale asante.
Asante.
Yani ule uwakilishi wa Tanzania ingenoga sana.
Asante sana. Kwa hivyo hii ukitaka kuiona ipo pia katika ukurasa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Tanzania. Walifanya collaboration ile.
Wamefanya ile collaboration, yes. Yeah. Kwa hivyo ujumbe umetufikia sisi wa Tanzania.
Charles bana, ukimtazama hivi unaweza kumuona mchezaji wa kawaida.
Hivi baada ya kufunga
Yuko kama Mufti.
Kama Mufti.
Kim ama ni vipi au uwezo wa mpira?
Hata kimo. Hata
Na mpira pia.
Kimo Mufti mrefu sana. Mrefu kwenda chini.
Hivi baada ya kufunga lile goli ni kama tulikuwa tuna celebration ilikuwa kama nusu nusu.
Ndio.
Kulikuwa kuna shaka ya kwamba
lazima siku hizi kuna VAR.
Ya goli au sio goli haya? Kulikuwa kuna
Nini
VAR
VAR.
na nini?
Vikure.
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 Vinini?
Vikure.
Vikure.
Video ya kumsaidia referee.
Yes, yeah, okay, sawa.
Hii ni kwa mujibu wa Bakita. Wala hujabananga shekhe, usiwe na mushkili.
Nashukuru. Haya, tutoke hapo tuende katika posti nyingine, tuone na kwenyewe kuna habari gani. Yes, kuna tukio hili bwana lilitokea katika mechi kati ya Tunisia dhidi ya Uganda ambayo ilimalizika kwa magoli 3-1.
Ya Tunisia na Uganda.
Majirani waliyatimba.
Wameyatindiganya.
Lakini kuna hili
Na nilikuwa nawaambia mabwana, bwana Uganda wamefungwa. Au hawakufungwa?
Wamefungwa.
Au wanataka kusema hawakufungwa?
Wamepigika. Wamepigika.
Wamepigika.
Ulikuwa unasema wamefungwa. Kwani Kwani wamefungwa jela?
Wakiwa wamefungwa. Wamefungwa.
Au unataka kusemaje?
Au unataka kusemaje? Cheka anapocheka.
Alikuwa amefurahi
Unanijaza, unataka kuniweka, unajua kanyampasila kwenye kona hivi.
kwamba
Lakini hii video inaonyesha namna ambavyo ili tukio mliliona.
Mti ngoja.
Yaani wachezaji wameonyesha uungwana kwa hawa watoto.
Mliliona.
Wa kiwango cha juu sana.
Walikuwa
Iko picha moja pia imenikumbusha Real Madrid, wachezaji wao waliwahi kufanya hivi, kina Jude Bellingham.
Jude Bellingham,
Navua hizo jacket ambazo
na mvua hapo ajabu kuwafunika watoto.
Kuwafunika.
kuwafunika watoto, itapunguza.
Na
Hii ni kupunguza athari za maafa.
Na maafa.
Lakini pia message ambayo inapatikana ni upendo
fair play yenyewe hiyo sasa.
kabisa kabisa. Yaani watoto hawa maana yake wataupenda sasa mchezo wa mpira wa miguu na watawapenda pia, watawapenda pia wachezaji huyo nilipomwangalia hivyo nimemkumbuka Kidedea maskini.
Mchezo mpira, yes. Kama huyu. Yeah. Hapo ipo serious. Mvua hiyo.
Yaani nimemwangalia tu huyo kijana,
Umemkumbuka?
Umekumbuka Idi?
nimemkumbuka Idi Kidedea. Sijui kwa nini lakini nimemkumbuka.
Yaani umefananisha na nini?
Yaani wewe angalia hiyo sura tu.
Ndio.
Mimi tu nimemkumbuka Idi Kidedea ulamaa.
Ulama.
Lakini Ulamasi alikaa Misri.
Na si ndio aliyetangaza hii mechi?
Sasa huko Morocco.
Huku ni Morocco, nawa ni wa Tunisia.
Kote kapita kwa ulamaa.
Lakini hao watoto ni wa Morocco.
Watoto ni wa Morocco. Mimi tu nimemkumbuka. Yaani mimi nilipomwona huyu mtoto nimemkumbuka Kidedea.
Yaani si imekuwaje?
Kidedea.
Haya sawa.
Sawa.
Kwani unataka kusemaje Andrea?
Basi ndio kumkumbuka. Mimi jana nilisikia anatangaza mechi, alitangaza vizuri.
Ndio.
Kidedea ameishi Misri.
Alitendea haki. Ndio mimi nikasema hivyo.
Ndio.
Ila mimi nilipomwona huyu mtoto
Sasa huku ni Morocco.
Kama mkumbuka
Umemkumbuka Kidedea.
nimemkumbuka. Na ameishi huko karibia miaka mingi iliyopita.
Miaka 9 kama 10.
Zaidi na ishakuwa miaka mingi tangu ameishi huko. Ila aka katoto ka mwisho, huyu kijana wa mwisho amenifanya nimkumbuke Kidedea.
Kidedea.
Anajua atakuwa amepumzika, akiamka taarifa zako atazipata.
Atakutana naye.
Atazipata. Tumalizie na ya mwisho kabisa hapa. Ya mwisho kabisa.
Ndio.
Itakuja baada ya hiyo taarifa ya kuhusiana.
Ali bwana, wale kina Hassan kule nyumbani najua watakuja ndugu zake, wakiona picha hii watakuwa wanaupenda sana mchezo wa mpira wa miguu. Ujumbe mzuri sana huu. Wao unatoa kwa sababu hawa wachezaji wasingeweza kwenda kucheza na hayo majacket. Na alianza mmoja tu na wachezaji wengine wote wakafuata.
Umesema watakuja ndugu zake, maana yake wadogo zake Hassan, sio?
Hassan.
Nashukuru. Haya, tuseme amin.
Amina inshallah.
Tulipita katika ukurasa wa Abisai Steven, yeye Kachero huyu ameandika andika refu kidogo.
Junior Kachero huyo.
Yeye anasema alafu kuna huyu jamaa Alex Iwobi. Huyu ndiye aliyekuwa mchawi wa Taifa Stars kufungwa, ametufanyia mbaya sana. Iwobi alikuwa anacheza namba 8 pembeni ya kapteni Wilfred Ndidi pale dimbani, na ndiye aliyekuwa playmaker wao. Alikuwa ana drop deep kuwafanya wakina Charles Momba, Mabula Alphonse wamfuate na kutengeneza gap ama gap la kupiga pasi. Alikuwa kwaya master sio tu wa Nigeria ila mchezo mzima. Alipiga pasi 78 na 71 zilikuwa sahihi, yaani usahihi wa asilimia 91.
91.
Iwobi ametengeneza big chance 6, ni zile penetration alizokuwa anampigia Victor Osimhen, Ademola Lookman na Akufo Adams. Iwobi ametoa assist 2 ya magoli mawili yaliyoifanya Nigeria kushinda mechi. Alituweza kweli kweli, ameonyesha why anacheza EPL.
Alafu chini pale akaandika chambua.
Chambua.
Kamaliza kila kitu.
Au si?
Kwa aliyetazama huo mchezo.
Na
Mimi uzuri huo mchezo nimeutazama nyumbani kwangu Tuangoma.
Ndio.
Tuangoma, nimeutazama Tuangoma.
Twangoma.
Japokuwa hakupewa tuzo ya man of the match.
Yeah, ila kusema kweli alicheza vizuri sana hiyo.
Japo kuna mtu anasema kwake yeye ndiye man of the match.
Na hata mimi kwangu binafsi.
inawezekana.
Au sio?
Watu wengi inawezekana kwa kile ambacho alikifanya Iwobi
Alex Iwobi bwana jana alikuwa mtamu sana, alikuwa superb kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakifanya.
Alituvuruga
Kwa mfano kama hivyo anazungumza, alipiga pasi ya asilimia 91.
91.
za usahihi.
Maana yake yani aliamka alikuwa kwenye siku yake bora sana kazini.
Ya katika mchezo, au sio?
Kuna muda ulikuwa unamuona kama anataka kwenda kulia hivi afu anarudi kushoto. Huyu mbona kama anatufanyia makusudi? Utaona kama mbona wamkabi vizuri. Kumbe hapana, ni uwezo wake tu mkubwa aliojaliwa.
Ni uwezo ambao alikuwa nao na siku nzuri ambayo alikuwa nayo kazini.
Yaani mbona Nova kama anamwacha sana? Mbona kama Mombo anamwacha anatembea sana huyu jamaa? Alikuwa kwenye siku kiwango bora sana.
Na aliwapa kazi ngumu sana Mabula pamoja na Novatus Dismas ambao alikuwa anacheza kwenye ile eneo la katikati mwa kiwanja.
Miroshi.
Senegal jana ilicheza na nani? Dhidi ya nani?
Botswana.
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 Hey, wakapeleka kilio.
3.
Ni nani ambaye alikuwa ni Idi Nonga ambaye alikuwa ametabiri kwamba Amesema kwamba Botswana yanaenda kuwakuta majanga, sio?
Sema wale walikuwa wameenda kutembea.
Na majanga tatu.
Sasa rais wa Senegal naye alikuwa ni miongoni mwa walikuwa wanafuatilia. Nafikiri ni post inayofuata hapo ya mwisho kabisa tunamaliza hapa. Rais wa Senegal alikuwa ni miongoni mwa watazamaji wa mechi hiyo akiwa nafikiri katika ikulu kule Senegal, na hapa ilikuwa ni sehemu akishangilia moja ya magoli ambayo jana Senegal ilishinda. Diomaye Faye. Yeah, rais kijana.
Ali bila shaka unampenda sana rais wa Senegal. Unavutiwa naye, yani pengine kwenye uongozi wake.
Labda niseme neno kidogo kwa nini nafuatilia.
Karibu.
Unajua nilisema siku kwamba nchi ya Senegal kwa sasa hivi inaongozwa na watu ambao umri wao bado upo chini kiasi katika ukilinganisha na marais wa viongozi
Vijana wadogo.
Mataifa mengine.
wengine. Tunaweza kusema vijana kwa sababu huyu bwana ana miaka kama 49, alafu waziri mkuu wake ni kama 50 na kadhaa hivi.
Kwa sababu waziri mkuu ana umri mkubwa kuliko rais.
Wamepishana kidogo. Lakini wamepishana kidogo.
Yaani tungekuwa nyumbani Tanzania, rais angekuwa anamwambia waziri mkuu shikamoo.
Yes. Sasa kuna watu walikuwa wanaamini kwamba inawezekana kukatokea mvutano kati ya rais na waziri mkuu kwa sababu wote rika linakaribiana sana.
Waziri mkuu.
Sio, mimi naelewa, lakini naona kama wanakwenda.
Umesema anaitwa?
Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye. Alafu waziri mkuu wake anaitwa Ousmane Sonko.
Kwa kukwepa swali langu la msingi ukaamua kuja na hiyo story. Twende kwenye swali langu la msingi. Anakuvutia sana.
Kwenye upande gani?
Kwenye uongozi wake. Yaani unajua hii ni posti ya pili.
Lakini ni jamaa ambaye ni rais anaonekana kuwa sana karibu na timu yake.
Yeah, nafahamu, lakini ukimwangalia Ali anavyomzungumza, unajua ile legitimacy ya Ali anapokuwa anamzungumza huyu
Kwa hiyo kuna kitu
Anamzungumza pale.
president.
Alikuja kumzungumza hapo wakati Senegali wanaagwa.
Yes.
Ikulu pale.
Wanatoka Ikulu wanaenda wanaagwa, sasa nendeni mkaliwakilishe taifa wakati wanakabidhiwa bendera.
Akisema huyu ndio rais anazungumza.
Lakini pia nikwambie tu.
Lakini tukio la kukabidhiwa bendera kwa timu za taifa limefanywa na mataifa yote haya ambayo wamekwenda.
Mataifa yote.
Yaani Botswana wale unaona alichukua bendera kwa rais akaenda. Wale Msumbiji wale wamebeba bendera wameenda.
Ndio my Huyu rais gani ongeze kitu. Anawake hawa?
Huko ndo unakotaka wewe.
Na mimi nilikuwa najua kwa mzunguko huu unaenda huko. Tajiri huyu.
Bado na wengine nataka niseme niishie hapo hapo.
Unamkubali.
Malizia hapo kwenye wake wawili.
Yaani akitoka Traore huyu anafuata. Unamkubali sana.
Naona mkubali eh?
Sana.
Haya basi sawa. Unaniruhusu niende?
Ushaingia kwenye boti lake tayari. Ashaingia kwenye boti lako mali.
Ali,
Naam. Unaniruhusu niende?
ulikuwa wakati mzuri sana kuketi nawe, na bila shaka kule Mangula na maeneo ya Kilosa pale, wale watu wetu wa gerezani pale, pasi na shaka watakuwa wanaendelea Kiberege.
Naam. Ndio. Naam, yes. Hiyo umezungumzia gereza la Kiberege. Kutoka Mang'ola unasogea mbele kidogo unakuta gereza la Kiberege, alafu ndio unafika.
Wakati wewe unaondoka, the pitch inafuata.
Naam. Naam. Sawa.
Bana, ni Ali Mufti huyo akitupitisha kwenye Zilizobamba taarifa mbalimbali kutoka mitandaoni. Nilikuwa nikijaribu kumchechawiza hapa, lakini ndio uhalisia. Ameonekana dhahiri kwamba akimzungumza rais huyu anaonekana kuvutiwa naye kweli kweli, kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya. Kwa sasa tuangalie the pitch. Tutakuwa hapa pia Sharifu Mtaiona.